Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu kwa Resty Bura yamekuwa ni mengi sana baada ya Resty bwana kuwa amezungumza kwamba siku ile show ya Tarime ya Diamond Platnumz na Zuchu ilikuwa ni show fulani hivi amazing sana, show fulani hivi ambayo Resty Bura anasema hajawahi kuiona kwa msanii yoyote kutokea hapa East Africa, ambako Resty anasema jana, ambapo sasa ilikuwa ni siku ambayo Diamond Platnumz alikuwa akifanya show huko Tarime. Anasema jana nilikuwa naangalia Wasafi Live kutokea Tarime. Kwa kweli nimekubali Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anaweza kuimba na kucheza na kuimba live band bila kuchoka. Muziki ulikuwa umetulia, amazing. Jinsi alivyopangilia nyimbo zake mwanzo mwisho, ewa kweli Diamond Platnumz ana kipaji yakinifu. Your talent in music career is unmatched. Kila kitu kilikuwa kiko ni point. Nilipenda pia outfits na jinsi zile nyimbo za zamani zilizomtambulisha Diamond Platnumz ambavyo hazichuji. Anasema kuanzia Mbagala, Sikomi, Nimerudi Tandale, haziboi, hazichoshi. The real music. Diamond Platnumz, you are still number one musician in East Africa. Endelea kupambania career yako in an exceptional way. Anasema wote na Zuchu mlipendeza sana, nikupe maua yako mapema, a fellow Libra. Anasema kiukweli unalipeleka game la muziki amazingly. Anasema nimekukubali Diamond Platnumz aka Simba la Masimba. So baada ya kuwa ameandika hivyo, maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake, ambako huyu anasema kwamba Mama Alexi, mimi nakupenda tu jamani, kwa sababu wewe ni star ambaye huna madharau. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu mama mzuri. Huyu akaja akasema umemaliza ise jamani, kiboko hakuna kama yeye walai. Huyu akaja akasema Simba la Masimba Dangote hakuna kama yeye. Kontawa akasema mimi ni nani nipinge? Sema Resty bwana akiamua kuwa shabiki wa mtu habadiliki badiliki, ni shabiki wa Simba toka zamani. Huyu akaja akasema kwamba tulipitwa, tulikuwa bado tunarudia video za birthday. Kwa sababu kwamba halafu kuna wapuuzi fulani Nigeria eti wanasema Simba afui dafu kwa Jux, sijui wanaumwa nini. Diamond Platnumz anajitunza jamani, ana kila sababu ya kutuwakilisha duniani. Kwa sababu kwamba live band asema kwenye kumiliki jukwaa kucheza yupo vizuri, lakini sio live band. Kwa sababu kwamba msema ukweli ni kipenzi cha Mungu. Kwa sababu kwamba pointi nzuri sana. Kwa sababu kwamba amwache Zuchu, nimpe tu dada yangu maua hayamtoshi. Huyu akaja akasema kwamba pamoja sana Resty Bura. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema endeleeni kupambana, ipo siku kwamba endelea kupambana, ipo siku utafanikisha lengo lako. Huyu akaja akasema kwamba wewe hukualikwa kwa mara, kwa sababu kwamba hata mimi pia niliona. Kwa sababu kwamba wacha ninyamaze na mimi wasije kuniita chawa. Kwa sababu kwamba ajira ya machawa ipo hatarini sana. Mnataka vijana wawe wezi sasa. Huyu akaja akasema pia kwamba maoni binafsi hayapingwi hayo. Huyu akaja akasema kwamba umeachana vipodozi sasa hivi umeanza kuwa msemaji wa Diamond, hongera. Huyu akaja akasema kwamba wewe huijui live band wewe. Anasema mtu anaimba na pua. Kwa sababu kwamba endelea kuuza mikorogo tu, live huzijui wewe, wacha kutaka wakujue. Anasema kwamba kila mtu jamani ana mtazamo wake. Kama wewe umeona live band ya Diamond Platnumz iko sawa, basi sawa. Huyu akaja akasema kwamba Resty, kama mtu ni shabiki yako alafu anataka kuwa more than shabiki, anabonyeza ngapi? Huyu akaja akasema pia kwamba na exposure yako pia kimataifa bado unasifia utopolo tu. Huyu akaja akasema pia kwamba mama ana shobo huyu, kaona Nifa kamshinda, kahamia kugombanisha wasanii. Kwa sababu kwamba tuache ushabiki sehemu ya kusifiwa jamani. Mwenye kwamba tuache ushabiki sehemu ya kusifia, mtu asifiwe, na sehemu ya kuambiwa ukweli aambiwe ukweli. Anasema kwamba hii sugar coating ndo inafanya hawajui, hawakui wasanii wetu. Live band Kwamba live band Diamond Platnumz bado sawa, kwamba bado sana. Huyu akaja akasema kwamba unafikiri utaisha lini? Kwamba unafiki utaisha lini mjini? Anasema sema tajiri bwana hakosei. So huyu hapa anasema anaona kwamba kama Resty Bura ni mnafiki kwa sababu kitu ambacho amekisema sio kweli. Watu hawaamini kwamba ile live band kwamba eti ni live band nzuri. Unaona bwana, kuwahi kutokea. Huyu akaja akasema kwamba kwenye live band hapo hapana isee, hapo ni umempamba tu. Huyu akaja akasema pia kwamba asali imeanza kufanya kazi kwa sababu kwamba kweli dada Resty, Simba ni wa moto. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ukuona ya Lady Jaydee ilivyokuwa moto. Yakaja akasema kwamba mimi nilikuwa busy na Kajala na Harmonize kapo ya taifa. Kwa sababu kwamba Diamond ni mfano wa kuigwa kabisa, ni msanii aliyekamilika. Yakaja akasema kwamba ukiacha Diamond Platnumz, kwamba ukiachana na Diamond Platnumz live za Christian Bella, yule jamani hatari, acheni jamani, hachoshi aboi. Yakasema pia kwamba birthday ya mtoto kiboko wa watu alipendeza sana haswa. Anasema kwamba Love Jua Kali, Kajala Masanja, Harmonize wote walivutia. Kwa mambo ya Diamond na Zuchu hatuyajui. Huyu akaja akasema kwamba live kweli ilikuwa ni nzuri sana, anajua hadi anajua tena. Yakasema kwamba anayemvarishaga siku hizi ni wa moto, star lazima uwe na muonekano, kwa sababu kwamba jamaa anajua sana isee. Yakaja akasema kwamba sikuangalia, ngoja niende YouTube. Huyu akaja akasema kwamba unataka kusema Amara hajakufurahisha ama?